Viongozi wanaosimamia vijiji, kata, tarafa kwamba waanzishe vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa sababu si rahisi polisi wakaenda mitaa yote kwa sababu ya uchache tulionao, lakini kwa sababu ya wingi wa mitaa iliyopo na wingi wa vijiji iliyopo. Kwa hiyo swala kubwa lilikuwa ni kuwakumbusha hilo kwamba swala la ulinzi shirikishi ni la msingi na la lazima, na wale wachache ambao wanakengeuka hawataki kushiriki kwenye ulinzi shirikishi, sheria zile ndogo ndogo zitumike, wapelekwe mahakamani ili waweze kuadhibiwa. Cha kwanza ilikuwa ni hicho, lakini cha pili ni kuambia Watanzania wenzangu kwamba hali ya nchi yetu ni shwari, lakini tuna kila sababu kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba anasimamia usalama huo na mwisho wa siku tuweze kufanya maendeleo. Lakini lingine nilikuwa nakumbusha, hasa kwa sababu tunakwenda Christmas, mwaka mpya, kwamba tumeanza na amani toka mwanzo, toka Januari mwaka huu, tumalize na amani yetu na tuende tusherehekee mwaka mpya tukiwa na amani ile. Wale wachache ambao kwa kawaida tunapokaribia Christmas na mwaka mpya wanajiingiza kwenye mambo ya hovyo hovyo, wasije wakalalamika, wasije wakajikuta kwamba sikukuu zinapita wakiwa mahabusu ya polisi au wamepelekwa gerezani. Swala la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi. Lakini kuna wale wachache pia wanajiingiza na viashiria vya ugaidi, ni waombe waache. Sio culture yetu sisi wa Tanzania. Waache ambao wana mila na desturi za namna hiyo wazifanye. Wafanye kazi zao kutokana na mila na desturi ya Watanzania. Unapojiingiza kwenye mambo ya hovyo hovyo hayo, then dawa yake ipo. Sheria zipo, tutasimamia sheria na mwisho tutahakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake. Tuna shida ya wizi wa mifugo kidogo, lakini na wizi wa pikipiki. Na wizi wa pikipiki, television zikiibwa mjini vinaletwa hapa. Kwa hiyo kimsingi nilichosema ni kwamba kamati za ulinzi na usalama zitimize wajibu wao. Lakini kubwa zaidi, kila OCD kila mwezi nimeelekeza akutane na watendaji kutoka ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya tarafa, kukaa na kuona kuna mafanikio gani, kuna changamoto gani, na kuona namna gani ya kuweza kupambana hizo changamoto. Lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Kibiti, wa Ikwiriri, wa Rufiji wanaishi kwa amani na utulivu. Na wale wachache ambao wanapenda kuleta tabu watapata tabu kwa sababu wanataka tabu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema awali, itifaki imezingatiwa na yeyote nitakayekuwa nimesahau kutaja jina nitamweka kwenye diary yetu ya kumbukumbu ya kikao hiki muhimu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana.
Ya, naomba tumuongezee makofi kwa kazi nzuri ambayo ameifanya ya kututambua humu ndani. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mgeni wetu rasmi, sasa kwa mujibu wa ratiba yetu naomba nimlete mwenyekiti wetu wa mkutano huu ambaye ameshatambulishwa tayari, Profesa Mukandala, uje tafadhali uifanye kazi ile ambayo umeiandaa, na hakika mgeni rasmi ana shauku kubwa ya kusikia.